Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna video hapa bana ambayo imeweza kupostiwa na Good People Gang, na hawa ni mashabiki wa Zuchu. Na hapa bwana Zuchu siku ya leo kama nilivyo kuisha kuambia kwamba alikwenda Tanga, na hizi ni video ambazo zinaonyesha tayari Zuchu alivyowasili pale Tanga na vitu kama hivyo, ambapo hapa komenti za watu ni nyingi kwenye hii video. Huyu akaja akasema kwamba usiniambie Zuu umefumua zile nywele za 450,000. Akasema kwamba Ramadhani kesho hawezi kaa nazo, sio shida zake Ramadhani hii kesho kufunga. 450,000 kwake sidhani kama ni kitu. Mungu wake ni Ramadhani kwani? Anasema inshallah anaanza kufunga kesho. Usanii ni kazi sana, ila imani ya dini yake anayo. Zile nywele 450,000, hebu acheni utani bwana. Mtaani mbona zile tunasukia 15,000. Huyu hapa anasema asante mai wangu, ila ukisema ukweli malaika wa Zuchu wote wanakuvamia. Wanajisahau sana. Zile nywele sio 450,000 bwana. Do, watu hapo wanakataa. Huyu hapa kaja akasema kwamba huyu Zuchu ana damu ya kidogo, angalia mavazi yake. Ana damu ya kidogo ndo nini hiki? Huyu akasema pia kwamba da anaonekana amechoka queen wetu, kazi juu ya kazi se. Akasema kwamba Maimartha si kawahakikishia huwa anapigwa. Diamond akamtupia virago nje, katoa mimba na au hamjamuelewa, anaachaje kuchoka? So huyu hapa anasema eti Maimartha amewahakikishia kuwa Zuchu waga anapigwa, Diamond kamtupia virago nje, katoa mimba, so anaachaje kuchoka? Watu wanapambana isee nyie. Go girl. Da Zuchu unapambana sana isee. Mungu akupe subra kwa changamoto zinazokukuta kwenye kazi yako. Hakika Mungu ndio wa kuomba wewe, kwamba Mungu ndio wa kuombwa wewe, unajua tena sana. Yakasema pia kwamba msanii wetu anapiga kazi back to back. Inshallah Ramadhani atapumzika. Kachoka hadi huruma maskini. Yote hayo ni majukumu ya ukubwa. Our princess au umependeza mno Zuchu. Mashallah Allah, binti kwamba mashallah binti anajituma sana. Mashallah, Mwenyezi Mungu awapeni subira na maneno, subira na maneno kila hatua dua. The Queen of WCB, huna stress, Mungu akufikishe mbali zaidi. Nimemwonea huruma tu jamani, hata hajapumzika. Wajuzi wa mambo, naomba maelezo ya hiyo. Anasema kwamba I see money. Anasema kwamba I just love your efforts mama, keep winning. Ila Zuhura jamani, jamani nampenda sana. Anasema kwamba anasemaje? Anasema the bag is beginning. Bei ya pochi ni mtaji wangu wa biashara ninayoiota. Anasema beautiful Zuchu unaweza sana. Watu wanakomaa, oh jamani kachoka. Anasema kwamba wanachoka kuliko dada Zuchu. Muuza ndizi anazurura kwamba wapo wanaochoka kuliko dada Zuchu. Muuza ndizi anazurura na ndizi Kariakoo hadi Kimara, na bado akirudi jioni ana shughuli ya kupika, usafi, alafu kulala hilo godoro hadi mbavu zinaimba nyimbo ya taifa, na asubuhi saa 10 anaenda kujumua ndizi Mabibo sokoni, alafu faida ni 6,000 kwa siku. Hawa hawachoki hapo kwenyewe kapanda ndege chap tutanga. Anasema acheni bwana kumjaza kichwa eti kachoka. So huyu hapa anasema kwamba wapo wanaochoka lakini sio Zuchu. I love you so much Zuchu wangu. Mami, I love you so much Zuchu. One day yes, we love you so much Zuchu. Nasema kwamba wewe ni mtoto wa Kiislamu, Ramadhani imekaribia Zuchu, pumzika, ungejistiri kidogo.
Huyu akaja akasema kwamba apendeza sana Zuchu, ila mnachoka sana wasanii. Alafu anatokea fala mmoja anataka kukurudisha nyuma. Anasema kwamba ni rahisi, hakuna mwishoni. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba uwanja wetu unakanyagwa kabla ya kuzinduliwa. Akasema kwamba uwanja wa CCM ule. Huyu akaja akasema kwamba kumbe hizi ndege ni ndogo sana, hivi huwezi kusimama ndani. Ramadhani kesho du. Anasema kwamba kuna mjinga anaomba kodi. Kwenye mikutano wasanii wana misaada gani? Je, analipwa au anajitolea? Serikali ikumbuke Tanga ise. Anasema kwamba mashallah kipenzi chetu Zuchu namuona Inzi Maimartha. Anasema kwamba hizo jets zina taka wali kwamba hizo jeti zitakuja walipukia siku moja. Yakasema pia kwamba huto tu viatu hata Mwajuma jicho wangu anato. Yakasema pia kwamba kumbe hizi vidude ukipanda lazima uiname. Yakasema pia kwamba sio kwa gauni hili aisee. Madam Zuchu, Zuchu wetu, nimeposti ajira sasa hivi jamani, nendeni mkaangalie. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Zuchu mharibifu wa nguo sana jamani, kila leo ni nguo nyingine. Karibu sana Tanga Zuchu, tunakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu hustles like a man, cause when anasema kwamba when does she sleep? Anasema looking good though, kwa emoji za kulia. Anasema kwamba I'm telling you, she is a hustler, no food for a lazy man. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba lakini Trace hata hawakuliona hilo. Anasema kwamba they never informed us there was a best female category. There was, au alikuwa anamaanisha there was. Akasema pia kwamba mtoto anavaa huyu jamani. Anasema kwamba beautiful Zuchu as always, tunakupenda mno.